Mimi sina shida na serikali.
Mko na chuchuchuchuchu na fitina.
Si uniangalie, uangalie kama mimi ni muongo.
Bure kabisa.
Si nimepata information na tunawapeleka mbio sana.
Mtu asikudanganye. Asikudanganye.
What do you mean ati nisidanganywe?
Ulisikia nikimention jina yake?
Yes.
Kuna watu hawana akili.
Sasa nitaamini nani hapa? 'Cause mko na different stories.
Muulize mfalme mwenyewe.
Kwani hata mnajuana?
Is my friend.
Alafu mbona news zinasema ati unasumbua viongozi?
Wanataka ku create enmity between me and the president.
Wewe ngojea. Wacha kuniendesha kama gari ya miraa.
So, whoa.
Sasa watu wanataka kuchochea, wanakata kakitu wanaweka.
Ati?
Wanakata wanaweka, wanakata wanaweka.
Nipeleke polepole.
Nimegundua hiyo secret. Unaona wanakata haka wanaweka. Wanachukua rais wanaweka.
Nitakutana na wao.
Hiyo ni uongo.
Hivyo ndio mimi nimesimama.
Kama ulikula Hustler Fund na hukulipa, inua mkono.
Look at you.
Unataka kutuanika ama uko na mpango gani, Apostle?
Nione mko wangapi?
Tuko wengi, hata hawa sio wote, imagine.
Oh. Kumbe mahasla wanajaa hapa.
Sasa wewe unataka kuharibu hii maneno mbele ya kamera.
Nisikia mkisema serikali ni baya.
Kusema ni lazima.
Unasema serikali ni baya na ni wewe umeiharibu.
What are you saying?
Nisikia mkisema serikali ni baya.
Uncle Sam, Umeona request zetu on development?
Eh? Eh.
Alafu mbona unatuweka instead ya kutake action?
Wewe ngojea.
Tumengoja sana, imagine kuanzia 2022 hadi leo.
Wacha kuniendesha kama gari ya miraa.
Kama unachelewa ni lazima tutakupeleka mbio mbio.
Nipeleke polepole.
Walai sio jokes, tutakusumbua hadi utii, my friend.
Ai, nyinyi watu uko na maneno.
Hata kama tuko hivyo, ni nini kinakuzuia kufanya kazi?
Niko na watu wawili wananisukuma sana.
Hiyo ndio kazi yao. So pia wewe fanya kazi yako ndio msisumbuane.
Simuwaambie jameni waniendeshe polepole. Mwambie wanipeleke polepole bwana.
Wewe ulisikia wapi?
Sasa unatuambia ndio sisi tukusaidie aje?
Nimelete malalamiko kwenu.
Hapo uko peke yako.
Funke!
Sisi hatukutetei hata siku moja.
Ati?
Nimesema kukutetea hakuna. Pambana na hali yako.
Chai. Chai.
Ati hapana?
Si ndio? Sisi ndio tumewapatia kazi ya kudeal na wewe.
Kumbe nyinyi ndio mmewatuma?
Yes, of course.
Asalala.
Na ujue further delays tutaongeza wengine ndio wadeal na wewe vizuri.
Nilikuwa nafikiri nitapata afueni huku.
Hakuna.
Hiyo sahau kabisa. Tunataka maendeleo bila kuchelewa.
Hapana.
What?
No.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Alafu Maina, kwani unakuanga na shida na serikali ya Willy?
Mimi sina shida na serikali.
Si nimepata information na tunawapeleka mbio sana.
Mtu asikudanganye. Asikudanganye.
What do you mean ati nisidanganywe?
Mimi wale wakubwa I have no problem with them.
Sasa nitaamini nani hapa? 'Cause mko na different stories.
Muulize mfalme mwenyewe.
Unasema niulize mfalme kukuhusu, kwani hata mnajuana?
Is my friend.
Oh.
Kama hujui.
Alafu mbona news zinasema ati unasumbua viongozi?
Sasa watu wanataka kuchochea, wanakata kakitu wanaweka, wanakata wanaweka, wanakata wanaweka.
Wanataka kucreate ama tayari tunasikia mshakosana vibaya sana.
Wanataka kucreate enmity between me and the president.
Hapana.
Watu huku nje wanaamini hivyo.
Hiyo ni uongo.
Sasa watajua aje ati nyinyi mko friends?
Ishi maisha yako.
Walahi Apostle, mi naona mahali mambo imefika, lazima ujue venye kunaenda.
Basi nitaenda nikisema tu.
Lakini si sometimes hawananga ubaya, labda ni comedy.
Sasa nimegundua hiyo secret. Unaona wanakata haka wanaweka, wanachukua rais wanaweka.
Lakini kuna place hata mimi nishawahi sikia ukishtumu government.
Why? Ulisikia nikimention jina yake?
Yes.
Ulisikia? Si uniangalie, uangalie kama mimi ni muongo.
Tena sio mara moja, na usikatae sana 'cause naweza kukuletea evidence sahi.
Ngui ici mangĩrokua.
Uncle Sam, na wewe siwaambie hawa jamaa kitu at least watulie.
Waje kumangamanga, wanaongea story mingi, oh, na hawana mpango.
Wewe unajuaje hawana mipango na hata hujakaa nao?
Hawana. Kuzurura tu, oh sijui nini, kuzurura tu.
Usijidanganye hivyo, hawa jamaa ni secret planners.
Nitakutana na wao.
Kwani utawezana nao na vile wako na maswali mingi kutoka kwa wananchi?
Nitakuwa na majibu yake, ngojeni. Nitakuwa na majibu ya kutosha.
But mbona usiwaite mkae chini mdiscuss hizi issues before zikuwe worse?
Wao biashara yetu na sisi imekwisha.
What are you saying?
Imekwisha.
Willy, kuwa serious, usiamini hivyo, bado ni mapema.
Hivyo ndio mimi nimesimama.
Kama unaongea hivyo naona hata mimi nikiwa join very soon.
Mnangojea nani?
Tunangojea tupate pesa ndio tujiandikishe hata sisi.
Nimekuambia kujiandikisha ni bure, wewe usikii.
Mimi taarifa nilipokea ni hakuna free registration.
Hii dunia iko na shida mingi.
Walai hata kupata tu hiyo pesa imekuwa ngumu sana.
Wewe unataka pesa ya kufanya nini?
Kwani Uncle Sam unataka kuniambia wewe haujui matumizi ya pesa?
Mko na chuchu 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 na fitina. Mko na chuchu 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 na fitina.
Sasa mtu akikosoa kitu ama sikubaliane na wewe ni fitina.
Tafuteni kitu ya kupinga, wacha kupinga maendeleo.
Lakini si ni haki yetu kuexpress venye tunafikiria ama?
Bure kabisa.
Alafu nilishangaa kukuona ukisuta viongozi, kwani walikukosea nini?
Wanapinga hata matoleo kanisani. Jameni.
Mimi sioni ubaya hapo.
Jameni.
Kwani unatarajia viongozi wote wakuunge mkono?
Surely.
Lazima tutapinga penye tunaona hakuna manufaa yetu.
Kuna pepo chafu ya upingamizi.
Sasa kiufupi unajaribu kutuambia nini?
Yaani pepo ya kupinga kila kitu.
Lakini ushawahi sikia tukipinga Hustler Fund kweli?
Kama ulikula Hustler Fund na hukulipa, inua mkono.
Mwache ujinga bwana, mwache upuzi.
Unataka kutuanika ama uko na mpango gani, Apostle?
Nione mko wangapi? Oh. Kuma mahasla wanajaa hapa.
Tuko wengi, hata hawa sio wote, imagine.
Nisikia mkisema serikali ni baya.
We wacha zako, kusema ni lazima.
Unasema serikali ni baya na ni wewe umeiharibu.
Sasa wewe unataka kuharibu hii maneno mbele ya kamera.
Na ndio mimi naomba hapa, nasema Baba uwape pesa, naona inakataa. Nashindwa. Hii maombi yangu ni kitu kwani kinazu, kumbe ni Hustler Fund.
Sasa hiyo imeandikwa wapi, Apostle?
Kanasema ati mtu muovu halipi nini? Ya, kwa hivyo watu waovu hapa ni wengi.
Thanks guys, hapo ndio tumefika mwisho ya episode ya leo. We'll be back tomorrow. Keep it here. Do as usual. Subscribe, share, comment. We will be back. Have a good day. Thank you very much.